Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Alafu ameandika baby. Baby hii ni sobe bwana.
Jamani,
Mbona katusanua pakubwa.
si t-shirt ya Zuchu hii?
Tisheti na picha ya Zuchu hii.
Waswahili, Waswahili, penzi limetaradadi huku.
Wallahi sikufahamu ati. Sikuona alo.
Ah! Hili jambo wallahi siliwezi peke yangu. We Kogwa, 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 watu wanalishana huku shekhe.
Kunani Mswahili na vipi bana asubuhi asubuhi hii bana?
Ah, shekhe, hebu bwana, unalala vipi? Watu wanalishana huku, penzi limetaradadi, unalala vipi shekhe bwana?
Ala, huyu si Kimondi huyu.
Eh? Huyo ndio Mwambino mwenyewe na bibie Zuhura. Wanalishana mapenzi shata shata. Sasa sifahamu wale ambao waliokuwa wakisema, waliokuwa wakichonga, wale waliokuwa mahasidi na mahasada, sijui wataiweka wapi sura yao.
Mswahilina ulimaliza maneno mengi sana baada ya ule ukimya mzito.
Shekhe nikasema
Sasa watu wanalishana wali kwa umma, wali kwa umma.
shekhe wangu, wajua sijawahi ona haya mambo yanatokea China tu, kula ubwabwa kwa umma, lakini wenyewe wanakula Tanzania hapa.
Bwana Zuchu analisha bwana. Ala la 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 la. Bwana, kama ndio kwanza unaungana nasi, sisi hii hapa ni AfroMedia inakujuza yale yote yaliyojiri kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi bwana Mswahilina ni video hizi ambazo zina trend zikimuonyesha Kimondi. Aha, Mwambino huyu yuko na King'ang'a Zuchu.
Yuko na bibie.
Ehe, wako katika penzi ni zito, tofauti na yale maneno ambayo watu walikuwa wakiyasema hapa juzi kati.
Anasema
Mswahilina, mambo ni mengi, muda ni mchache, tuendelee Mswahilina, kuna nini huko?
mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli, na watu walikuwa wakizungumza mengi baada ya ukimya wa Zuchu Bi Zuhura. Lakini Zuchu bwana ka prove wrong kwamba ule ukimya ulikuwa sio ukimya tu kwa sababu wameachana labda na nini, yani unajua wanasema kwa sababu kwanza ukiangalia Zuchu alikuwa wakati nani Diamond anakwenda Nigeria, sawa?
Ubize wa kazi. Zuchu alikuwa anajiandaa na show na huko kusini huko nadhani kitu kama hicho.
Zuchu alikuwa ana show kule nani mkoani. Alikuwa na show mkoani. Lakini baada ya hapo wakati Zuchu anakwenda Ngorongoro na wakati Diamond anakwenda Ngorongoro, mambo alikuwa mengi, alikuwa na show ya Samia na Serengeti Samia Festival.
Na Diamond anaenda Ngorongoro. Zuchu bado alikuwa yuko kwenye performance za show. Samia ndio kitu kama hicho.
Ndio ilikuwa hivyo Samia, nani Serengeti Samia Festival. Kuna show alikuwa ni kubwa, ndo akamintroduce Dogo Pateni, unakumbuka?
Do.
Kwa hiyo asingeweza kwenda kula bata na mpenzi wakati wanatakiwa wafanye kazi ili mradi brand ikue.
Sasa hii Mswahilina, sisi tutaficha wapi sura zetu? Maana ili haba sio jipya wala sio kusema kugombana.
Vizabizabina, mahasada na mahasidi, kazi ipo kweli kweli. Wale wote walikuwa wakisema kwamba hakuna. Na jamani, unajua za chini chini.
Lakini Mswahilina, mimi bado nina walakini. Mswahilina, mimi nimetembelea peji ya Zuchu. Peji ya Zuchu zilifutwa picha zote zote.
Sasa si ndio hayo ya Rayvanny na mwenzie na mpenzi wake, mbona picha zimefutwa zote? Na baada ya kuulizwa akasemaje wao?
Au kuna kuwaga na siku za usafi kwenye peji, safisha safisha, ama aha, labda tayari labda ndo wanayajenga upya, mimi sielewi.
Labda nikwambie kitu bwana Kogwa, kimsingi ni kwamba wale waligombana kweli.
Sawa
Hawa tunawaona hapa Diamond na Zuchu waligombana kweli, na wajua tena mwanamke bwana akigombana na wewe kitu cha kwanza kukimbilia mara kususa mara nini, ataka kubembelezwa na nini.
Kakukususia
Sio waona hapo mwenyewe anapobembelezwa, mtoto anabembelezwa. We jamani we, penzi limeanza toka ile safari ya kwenda siku ya wafanyakazi duniani, kule Singida.
Walishwa wali kwa umma.
Penzi pale ndo tukaliona tena limerudi tena, penzi limerudi tena, penzi limerudi tena, mashallah.
Swahilina.
Jamani, kusema kweli kupendwa raha, lakini kupendwa upendwe na mtu ambaye pia we mwenyewe wampenda. Nilisema kuna wakati nilisema hapa Kogwa, penzi la Zuchu na Diamond kuisha tusahau. Kwa sababu wajua Mange Kimambi alivujisha ile mikataba ambayo Zuchu alioingia na WCB, na ule mkataba unaonesha kiasi ambacho Zuchu analipwa kila show. Na ukiangalia namna ambavyo Zuchu anaingiza pesa kwa kila show, utaelewa kwa nini Zuchu akwenda Nigeria, kwa nini Zuchu akwenda nani Ngorongoro. Watu wakaanza kutia neno kwamba yule Rita alivyokuwa kaenda Kilimanjaro, kule akasema labda pua na mdomo.
Watu ama Mswahilina na ulitia neno.
Na mwenyewe nilitia neno.
Mbona unalikataa Mswahilina?
Sasa watu si ndo sie, watu wenyewe ndo sie, na mie nimeumbuka hapo Jamani, nimeumbuka baada ya kusema kwamba pa mdomo.
Umbuka. Kamdomo. Kamdomo.
Kumbe yule alienda zake Kilimanjaro tu hakufika hiyo Ngorongoro. Lakini mimi
Lakini ukiangalia vizuri huyu Rita naye ni mtu ambaye anatafuta tension sana. So far kwamba hata zile clip alizozitengeneza ilikuwa ni dedicated kwamba anataka kujisynchronize, yani kwamba
Anasemaje? Kuna wimbo jamani aliweka katika ile post yake jana, wechezewa ukimaliza kwenda.
nani huyo sasa?
Si Zuchu? Wechezewa ukimaliza kwenda. Sasa hapa hilo dongo kwa nani unadhani? Hilo dongo unadhani kwa nani?
Mambo ni moto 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 moto.
Shehe, unajua unadhani hilo dongo kwa nani? Ngoja kwanza usikogo usiende mbali bwana.
Twende kwenye kurasa za comment ya kupitia hizi clip ambazo zinaonekana hapa. Raia wanasema nini?
Wewe usitake kupinga bana, hilo dongo limeenda moja kwa moja kwa Rita.
Maana mimi kama mjumbe wa Instagram mimi
Mjumbe sasa muda huu ni kwenda kusoma comments ambazo watu wamehukumu huku kupitia mahakama ya comment huku jamani. Watu wameweka makopa kopa mengi, lakini comment ya kwanza huyu anaitwa Kiza Case Carl anasema jamani, hivi mnamjua Simba kavaa t-shirt ya Zuchu, mimi nawapenda bwana. Hebu tuangalie tena.
Ni kweli, ni kweli. Alafu ameandika baby. Baby hii ni sobe bwana.
Jamani,
Mbona katusanua pakubwa.
si t-shirt ya Zuchu hii?
T-shirt na picha ya Zuchu hii.
Wallahi sikufahamu ati. Sikuona. Alo. Wekiz.
Tuendelee, tunaweza tukafahamu mengi humo.
Anasema huyu anaitwa Sweet Carl, anasema haya ndo mambo nayotaka mimi kila siku yatokee. Kuna watu wanapenda jamani mapenzi ya Diamond na Zuchu yaendelee. Jamani, kuna watu huwaambii katika kapo hii wewe. Utawaambia nini Watanzania wewe?
Huyu hapa ni Bi Khadija, naye anasema mashallah, nimefurahi sana, Mwenyezi Mungu awalinde daima na milele.
Awalinde daima milele. Ala.
Akaweka emoji za mikopa kopa kama yote.
Jamani, mapenzi haya ya Diamond na Zuchu watu wanayapenda sana. Mimi ndio nilichogundua wajua.
Kuna watu wanakuwa affected Zuchu na Diamond wakiwa mbali.
Kweli.
Nakwambia kuna watu inawauma, kuna watu hawali. Utakuja kusikia mtu kazimia huko kama tunavyozimia uwanjani kisa kufungwa.
Kuna shabiki mmoja wa Zuchu bwana alikuwa akiongea kwa hisia kweli kweli, napenda Zuchu, nipo tayari kufa kwa ajili yake. Sasa wewe unadhani huyo akimwona Diamond yuko mbali anajisikiaje? Bwana, kuna huyo anaitwa Dizo Official.
Huyu hapa anaitwa Dizo.
Anasema Mange muda huu kaita waganga wote wanajadili wanatokaje hapa.
Na hii ni kesi ni nzito sana.
Narudia tena. Mange muda huu kaita waganga wote wanajadili wanatokaje hapa. Yaani katika hii situation hii, katika hali hii.
Na mimi narudia tena.
Rudia tena bwana mjumbe.
Dizo anasema Mange muda huu kaita waganga wote wanajadili wanatokaje hapa.
Wanajadili wanatokaje hapa katika hii kesi ishakuwa ngumu she.
Kesi imekuwa nzito.
Mjumbe, kesi ishakuwa ngumu hii, sijui hata namna gani ya kuiamulia.
Mimi kama mjumbe nasemaje, hii kesi imenishinda, tuachie wafuatiliaji na wasikilizaji.
Tunaendelea. Bwana huyu anaitwa Dulei Yehdi anasema yaani hawa kuachana walikoweza ni kuachana na hizo karoti kwenye mishikaki. Alo, tunaona mengi jamani, yaani kwenye mishikaki hawali karoti, kumbe wanakula nyama tu.
Wanakula nyama. Nyama ni nyama.
Kwa wao wanaweza kuacha karoti tu, lakini sio kuachana.
Mswahili na nyama ni nyama.
Jamani. Ila kwa kweli jamani, sio labda waache vitu vingine kama hivyo karoti na nini, lakini sio kuachana.
Sio kuacha nyama.
Na sio kuacha nyama, lakini ndio sio kuachana. Nyama si ndio nyama, nyama ni nyama.
Ndio nyama ni nyama, nyama ni nyama.
Nyama kogwa. Elewa neno nyama.
Huyu hapa anaelewa kwanza maana ya nyama. Huyu hapa anaitwa Bimanka, anasema kwamba the meaning of the family. Anamaanisha kwamba hii ndio maana halisi ya familia.
Jamani, kuna mtu kanichekesha huku. Huyu anaitwa Magari Bongo, Magari Bongo Used, anasema hivi: kwa hiyo Mondi tuache kumsumbua Diana kwenye comments au tuendelee?
No.
Hivi unajua kwamba Tanzania walishaanza kutuma comments kule bwana, shemeji wengine wifi, tumekuelewa wewe bwana, njoo huku na nini.
Wanamuita shemeji wifi au? Wifi, wengine tumekuelewa wewe, kaka yetu.
Jamani, hivyo wajua wabongo washezi nyie.
Wabongo.
Usiombe wabongo walishikilie dede jambo lako.
Wakilishikilia dede jambo lako, watu wako radhi waache kula, wafanye nini, washinde mitandaoni huku, ili mradi walisukume jambo lako liende.
So far kama ndio kwanza unaungana na sisi, hii hapa ni AfroMedia inaendelea kukujuza yale yote ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na hizi video ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii zinazomuonyesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanapata dina pamoja, mahaba fulu ndindindi kama nyimbo ya Zuchu mwenyewe inavyosema Mswahilina. Comment so far zimekuwa ni nyingi sana sana sana. Ni vyema tukapata comment yako kuhusiana na hili hapa. Kama ndio kwanza unaungana na sisi, comment hapo chini, unaliona penzi la Diamond na Zuchu likielekea wapi? Mashariki, kusini, magharibi au kanda kokote, yani wapi, upande upi hasa wewe unasimamia kwenye penzi la Zuchu na Diamond Platnumz? Hii hapa ni AfroMedia, usisahau kusubscribe.